Kutokea jijini Arusha, taarifa hii anayoripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mamia ya wananchi wanaoishi mtaa wa Sombetini, Osunya, Ijeyara jijini Arusha wamefunga barabara kushinikiza serikali kuweka matuta katika barabara inayotokea Ngusero kuelekea mjini na kutokea mjini kuelekea Ngusero, kwa kile walichodai kwamba vijana wanaoendesha bajaji na pikipiki wamekuwa wakipita kwa kasi na kusababisha ajali. Na ajali ya mwisho ilipelekea kifo cha mwanamama Rukia ambaye kwa siku ya leo anapaswa kuzikwa, na ndio maana wameamua kufunga barabara kupaza sauti ili serikali ichukue hatua hiyo.
Askari polisi wamekuja hapa, askari traffic wametusikiliza, askari polisi wametupiga, wametupa hizi material iliyowekwa, wametuonyesha mtutu na wamebaki kwa serious. Wanataka kutuumiza, tumeshika mbele ya gari, wanataka kutusaga. Hii ni serikali yetu. Hii serikali ndio kesho kutwa tunaenda kuichagua. Hawa ni mimi mama ya miaka 60 na ngoja mimi nina miaka 60 na mimi nina miaka 60 na nataka kugongwa na askari kwa sababu tumefunga barabara.
Umegongwa, sema mama.
Sisi tunachohitaji ni matuta, maana bahati nzuri sisi tunaishi hapa hapa karibu na hii barabara, watoto wengi wanagongwa. Wiki iliyopita watoto wa shule wamegongwa hapo hivyo. Bahati nzuri mimi ndio nilikuwa nimeokoa nikaweka pembeni. Wiki iliyopita yule mama amegongwa, kavunjika mara tatu, kavunjika mbavu, kavunjika mguu, kavunjika mkono, na huku ndani vitu vilikuwa vimesagika. Leo tumeweka matuta hapa hivi na jicho limepasuka. Leo tumeweka matuta hapa hivi, askari wanakuja kwa fujo kufungua bamsi. Sisi tunahitaji vitendo na tunachoomba wasitutishe kwa bunduki.
Kama ambavyo unavyoona halaika ya watu, nimepigiwa simu majira ya saa 2 kasoro asubuhi kwamba kuna wananchi wameziba na kufunga barabara. Nilipofika eneo la tukio nimekuta kweli ndivyo ilivyo. Bahati nzuri nimekuta askari wanaangalia usalama wameshafika. Nikajaribu kuwasikiliza wananchi kulikoni, wakaniambia wao wamechoshwa na kila wakati ajali kutokea eneo hili. Kwa hiyo huyu imeripotiwa kwamba wiki iliyopita kuna mama alipata ajali, aligongwa na bodaboda, kwamba jana jioni amefariki dunia. Hali hiyo imezua taharuki kwa wananchi, hususan akina mama. Wamesema akina mama mwenzao hawawezi kukubali kila siku wanagongwa. Lakini changamoto kubwa nayoiona hapa tunahitaji tupate matuta ambayo atakayepunguza mwendo ili vyombo vya moto viweze kufuata utaratibu wa kawaida kama sehemu ya kulegeza au kupunguza mwendo. Lakini changamoto nyingine ni vijana wetu wa bodaboda. Hao vijana wa bodaboda hawafuati taratibu za uendeshaji wa vyombo vya moto, hawazingatii sheria za usalama barabarani. Wao wanakuwa na mwendo kasi, na hao wanaowagonga wajue ni mama zao, baba zao, wadogo zao, ndugu zao. Kwa hiyo wachukue tahadhari, wajue kwamba wanapunguza wananchi wenzao bila kujua kwamba wao wanakuwa sehemu ya athari kubwa. Lakini pamoja na hayo, taarifa zimesharipotiwa kwa kiongozi wa TARURA ambao wanawajibika kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu ambayo itasababisha angalau kuleta kupunguza taharuki na kuhakikisha kwamba usalama unatekelezeka. Kwa kuwa leo ni Nyerere Day, leo hawapo ofisini, lakini kwa simu wamezipokea. Naamini kuanzia kesho watafanyia kazi kuhakikisha kwamba anakuja kufanya evaluation, kuhakikisha kwamba wanatuwekea hata matuta mawili au matatu ili kupunguza kasi na usalama uweze kuwepo kwa watoto wetu wanapokuwa wanavuka na watu wazima pia wanapokuwa wanavuka barabara. Tatizo la bodaboda na bajaji ni kwamba hawa watu, mimi naamini walio wengi hawana leseni. Maana wangekuwa ni leseni, wangekuwa wameshapata elimu tayari. Maana huwezi kupata leseni kama hujapita mafunzo.
Mtu kishapata mafunzo unakuwa unazingatia sana usalama wa barabarani na kujua kwamba chombo cha moto unachokitumia ni hatarishi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini jambo lingine, vijana wetu hawa wanapenda sana yani ni wapuuzaji, vijiwe vingi unakuta wana wapuuzaji sana wa sigara kubwa hizi. Sasa mwisho wa siku vichwa hivi vinakuwa vi namna gani, wanakuwa hawazingatii wanachopaswa kuzingatia ili usalama uweze kuendelea. Asante ndugu.
Kwa hiyo kosa sio la serikali, kosa ni la bodaboda ambao ni watoto wenu.
Changamoto kubwa, kosa sio la serikali, ni watumiaji wa barabara wanaotumia vyombo vya moto, hususan bodaboda na watu wa bajaji. Watu wa bajaji wametoka kwenye bodaboda, kwa hiyo akili yao bado ni ya bodaboda, japokuwa wanaendesha bajaji. Kwa hiyo ni wale wale.
Kwa hiyo unatoa wito gani kwa bodaboda pamoja na wananchi?
Mwito naotoa kwa bodaboda na watu wa bajaji na madereva wengine wanaotumia barabara hii na barabara zingine ambazo wananchi wanazitumia, wachukue tahadhari, waendeshe mwendo ambao ni stahiki, na maeneo ambayo yanakaribia na shule basi wafuate alama zilizowekwa barabarani kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na wananchi wanaotumia barabara pia wanakuwa salama.
Wanakimbia mno, na utakuta kwa mfano kama wamama labda wamesimama au wanafunzi watoto wanavuka upande huu, mnaweza kasimama lisaa, yaani toe wanaotoka huku, wanaotoka huku, wanaotoka chini na wanaotoka juu, na bajaji, yaani hakuna madereva salama hapo wote. Sasa ili swala hili la hii bamsi limezungumziwa muda mrefu sana na viongozi wanalifahamu hilo kwamba hapa kuwekwe bamsi, lakini hakuna ufuatiliaji. Unaona, matukio yanatokea tukiwa tunayaona, mpaka hata bodaboda wengine wanakufa hapa tukiwa tunaona wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Kwa hiyo hii imekuwa changamoto sana. Ndio bodaboda ni tatizo. Mimi mwenyewe naendesha toyo, ila bodaboda imekuwa tatizo na bajaji pia. Yaani wale bodaboda unajua na bajaji ni kitu kimoja. Maana wale wote ni watu tu, yani ni mama mdogo na mama mkubwa wale.
Mama mdogo na
Unaona? Kwa hiyo wale ni changamoto. Sasa utakuta mtu amemwaga moto kutoka huku juu. Yaani mpaka unaanza kusema huyu ana spare. Kuna duka la spare la miguu au la mwili, labda akianguka ataenda kununua tena mguu au atanunua mwili mwingine. Mpaka mimi mwenyewe naogopa. Kwa hiyo hapa mimi naona hapo kuanzia pale hapo ndani hapo gorofani pale waweke nini tuta, alafu tuta zenyewe sio kwamba hizi tuta kubwa hizi, waweke rasta, alafu waweke vile vituta kama vya Uswahilini pale, waweke vile vituta vile vya kusimama, ili hata toyo akija akigonga pale, yani aende mwenyewe chini mwenyewe, lakini kuliko kuja kuhatarisha nini familia zetu hapa mtaani. Kweli tunapata shida. Serikali iangalie hili swala la hapa, mpaka wamama wameamua tatizo linakuja bodaboda kwanza wa vijana wetu, alafu pia linapokuwa linatokea hii changamoto ya hao vijana wa madereva ambao hawatumii barabara vizuri, pia tunapopeleka serikalini nayo pia haufuatiliaji unakuwa mgumu. Unaona, ndio hivyo mkuu.
chanzo ni barabara.
Chanzo ni barabara.
Jeshi la polisi lilifika na kufanikiwa kuwatawanya wananchi hao, huku ahadi zikitolewa za kuweka matuta kwa ajili ya kupunguza mwendo katika barabara hiyo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.